Kuna stori nyingi. Simba wanahusishwa na wachezaji wengi sana wanaotakiwa kuwasajili, na mpaka hivi sasa mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa sana ni Elie Mpanzu. Huyu ni winga kutokea pale AS Vita Club ya pale Morocco, ya pale ya Congo. Na Elie Mpanzu, kwa taarifa zilizopo ni kwamba bado ana mkataba wa mwaka mmoja na AS Vita Club, lakini mchezaji before hakuwaweka wazi viongozi wa Simba kwamba yeye ana mkataba na AS Vita Club, lakini viongozi wa Simba wao walienda front na wakataka kumshawishi ili basi msimu ujao aweze kuvaa jezi ya Simba nyeupe na nyekundu. Walienda na ofa nzuri sana, na kilichofika pale ni kwamba mawakala wamenogewa na ofa ya Simba, lakini sasa hivi bwana, unajua AS Vita na mabwenyenye kutoka Uturuki pale. Kwa hiyo kuna watu wenye pesa zao wako pale na wataka kurudisha AS Vita kwenye ule ubora wa miaka ya nyuma kidogo. Nakumbuka AS Vita walitamba sana kipindi fulani hivi. Simba alishakuwa kuchukua chuma tano, goli tano. Nakumbuka kipindi Simba anakula tano dhidi ya AS Vita, baadaye anakula tano dhidi ya Ahli. Kipindi kile AS Vita ilikuwa ya moto. Unaizungumzia AS Vita kina Yannick Bangala kipindi hicho ilikuwa moto kweli kweli. Hii AS Vita fulani hivi ambayo ilikuwa inatisha sana. Lakini kwa sasa AS Vita ilikuja ikaanza kupotea. Wameleta watu wenye uwezo wa kifedha, wenye msuli wa kifedha, lakini haiwezi kuwazuia Simba wao kuweza kumsajili Elie Mpanzu. Kwa nini? Wachezaji kwa sasa wanaangalia wanaenda kucheza wapi, wapi ambapo wao watang'ara, wapi ambapo wachezaji hao wataonekana zaidi. Kongo si wale pale kina Elie Mpanzu wanacheza, sio? Lakini nani leo anamzungumza Elie Mpanzu? No anyone talk about Elie Mpanzu. Kwa nini? Elie Mpanzu atacheza, atawafurahisha watu wa Kongo, lakini mpira wao kwa sasa hauendi viral kama ambavyo mpira wa Tanzania unaenda. Ndio maana ligi yetu kwa sasa imeporomoka kwa nafasi moja. Ligi yetu iko nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Ligi ya Tanzania nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Kama ligi inakuwa bora, it means hii ligi inatazamwa mbali sana na iko sokoni. Kwa maana kama ligi iko well branded na vitu kama hivyo, ina maana mchezaji yoyote ambaye atacheza kwenye ligi yetu bado ataendelea kufika mbali, kwa sababu ligi inatazamwa kwa ukubwa wake. Sijui unaelewa vizuri. Na ndio maana leo hii Mayele alikuwa anacheza JS Kabylie. JS Kabylie ya Algeria pale, Mayele kacheza kule. Lakini there is no one talk about Mayele. Kuna hatusikia habari zake Mayele, sio? Lakini Mayele yule amekuja hadi Tanzania pale Yanga Afrika. Mayele amekuwa talk of the continent. Yani Afrika hii watu wanamzungumza Mayele. Amekuwa mfungaji bora wa CAF Confederation msimu uliopita kabla huu, goli 7 alifunga. Mayele ameimbwa sana kuliko mchezaji yoyote. Kwa nini? Ligi yetu ina heka heka, lakini pia mashabiki wetu wanaamshaamsha. Lakini pia sisi ndo Watanzania ndo tunatumia sana mitandao ya kijamii kupublish mambo yetu. Na ukipendwa na mashabiki wa Tanzania it means wewe umeenda viral, kwa sababu mashabiki wetu kwa sasa wa Tanzania pia wana followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. We imagine pale Simba ukienda unamkuta Agi Simba yule. Agi Simba ana 1 point something million kwenye Instagram tu. Yaani yeye ni shabiki. Lakini Agi Simba ana kwenye ukurasa wake wa Instagram ana milioni 1 na kitu. Ni shabiki wa mpira, sijui unanielewa vizuri kubwa kuliko. Ukiachana na Agi kuna watu wana mashabiki bana. Kina Dr. Mo wanapanda, mtu kuwa na mashabiki 300,000 is not joke. Ukija ukiangalia pale unawakuta kina Mzaramo, watu wana fan base, wanatazama. Kwa hiyo ukimpublish mchezaji mara kwa mara anaenda mbali. Twende Young Africans, mashabiki wana followers wengi. Wengi tu wako na mashabiki, wana kina Jimmy Kindoki alikuwa shabiki, sasa hivi yuko pale kwenye idara ya habari. Kwa hiyo unapokuwa unapata ile publicity kwa mashabiki, unapelekwa mjini kila siku, uwanjani, branding inakuwa kubwa kwenye mitandao. Azam TV sasa hivi inaenda worldwide na mbali, na maana mchezaji anajiuza zaidi. Sasa hiyo ndo factors ambazo mchezaji yoyote akihitajika hapa Tanzania ni rahisi kuja kucheza as long as yeye mwenyewe anataka kwenda mbali. Na ukiangalia Elie Mpanzu ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 22. Sasa Mo anataka aingie mwenyewe sokoni. Anasema yeye sasa hivi akipewa tu jina la mchezaji ambaye anaona huyu anatufaa, anavaa viatu anaenda mwenyewe kumleta huyo mchezaji.
Anaenda mwenyewe.
Anaenda mwenyewe. Yaani ina maana yeye sasa hivi anaungana na kama ambavyo Yanga alikuwa anafanya. Ina maana kuna kitu sasa wamekiiga na wamejifunza kwamba ili uweze kufanikiwa kufanya usajili mzuri lazima wewe mwenyewe pia uonekane, yani uapie kwenye huo usajili. Sababu pia inajenga trust. Yani inajenga imani pia hata kwa mchezaji ambaye unataka kwenda kumsajili. Kuliko eti bwana leo kubwa kuliko ndugu yangu wewe.
Wakala ndo anaenda kumapproach mchezaji. Wakala anaenda kumapproach mchezaji au labda unamtuma Mangungu. Unapomtuma mtu ambaye akitazamwa hana hiyo, wanasema hana huo wadhifa wa kifedha. Mtu anashtuka sasa, sasa huyu kaja hivi pale kuna kitu kweli, lakini anaposikia kwamba Mohamed Dewji bana amesema twende ukacheze kwetu, anapiga na simu bana, mimi hapa Mohamed Dewji, shabaha yetu ni kwenda fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Shabaha yetu ni kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana tunakuja kuchukua wewe. Kijana, unataka shilingi ngapi? Ofa yetu hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, bonus yetu hii hapa, hii hapa, hii hapa. Anapopata tu sign yoyote kutoka kwa kiongozi mkubwa wa Mo Dewji, mchezaji hawezi kugoma. Na habari nilizonazo ni kwamba Mwamba tayari alishakubaliana na Simba. Kinachosubiriwa sasa ni wao Simba kwenda kuongea na klabu ili basi waweze kumchukua huyo mchezaji. Anacheza eneo la winga ya kulia, na ana uwezo mkubwa sana, anaweza wa kufunga, lakini pia anatoa sana assist, lakini mwisho wa siku ana energy, ana composure, alafu ana skills. Ni mchezaji ambaye ni ball dancer. Ni wale aina wachezaji ambao wame contain BB tatu, ball balance, ball control, ball technique. Wanazo. Anazo hilo ball balance, ball technique, ball control. Ina maana yeye ana uwezo wa kushuka chini kwenda kuchukua mipira, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi, anaweza kukaba, anaweza kupiga penetration passes, sideway passes, pinpoint pass, yani zile pasi zote za mauaji, kila pass anapiga.
Na hizo ni za ndani hizo.
Hizi za ndani, hii hauwezi ukapata sehemu yoyote. Elie Mpanzu miongoni mwa wachezaji, na amecheza timu ya Kongo, DR Congo amecheza huyu kijana mdogo, na kwenye AFCON alikuwepo. Sijui anaelewa vizuri, aliitwa kwenye AFCON huyu.
Sasa hiyo Elie Mpanzu anachukua nafasi ya nani sasa pale?
Willy Essomba Onana anaondoka, elewa hilo. Willy Essomba Onana anaondoka, na uzuri Willy Essomba Onana amepata dili, anaenda kucheza Super Sports ya pale bondeni kwa Madiba South Africa. Willy Essomba Onana anaondoka, hiyo nafasi yake inakuwa iko wazi. Lakini Saido Ntibazonkiza anaondoka. Saido anapoondoka nafasi pia ipo. Pia kuna mpango wa Luis Miquissone, habari ninazopata ni kwamba Miquissone pia anaweza akaondoka. Hizi nakupa exclusive. Simba wanasema bado Miquissone hajawapa kile ambacho anakitaka, na wanataka sura mpya kwa sasa. Yaani wanataka wapate version mpya ya timu ambayo itawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo wameangalia Luis Miquissone anachukua mshahara mrefu. Unajua Luis Miquissone analipwa milioni 40 na kitu kwa mwezi. Milioni 40 na kitu kwa mwezi Luis Miquissone anakunja kwa mwezi. Lakini msimu huu amefanya nini? Na ukijaribu kuangalia msimu huu Simba amepata kitu gani? Huoni Simba anaenda shirikisho, hawaendi ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hasira kubwa viongozi walionao ni kwamba wamewachukua wachezaji kwa gharama kubwa, lakini still bado hawajawapa kitu ambacho wanakitaka. Sasa wanataka kusafisha, alafu wamlete kocha mpya aanze upya kazi na wachezaji wapya. Kwa hiyo nafasi ziko wazi. Willy Essomba Onana, Saido Ntibazonkiza iko wazi, Pao Marijobe anaondoka, wanamuondoa tayari. Pao Marijobe unajua? Nakupa exclusive kabisa. Pao Marijobe tayari wameshamaliza. Yaani kinachosubiriwa ni thank you Jobe, thank you Pao Marijobe, lakini tayari shughuli yake imeishia hapo. Lakini pia Fred Michael Kouablan pia wana discuss kwamba wachane naye.
Bwana ana magoli mengi.
Yes, ana magoli mengi lakini wanaona bado sio striker wa kumtegemea ambaye anaweza akapiga 20 plus katika msimu, lakini sio striker ambaye anaweza akawa na faida. Striker mzuri ni unaonyesha wewe una huo uwezo wa kufunga magoli 10 plus digiti, unaweza ukafunga magoli ya hivyo. Sasa wewe amefunga Zambia kule magoli 14 na Fred Michael Kouablan akiwa Zambia yeye ndo top scorer amemaliza.
Ndio.
Mpaka ile goli 14 amefunga kwenye raundi ya kwanza. Unaelewa vizuri. Alafu akatoka pale akaingia zake Msimbazi. Ametoka raundi ya kwanza na hakuna mtu aliyomfikia ile idadi ya magoli. Goli ngapi? 14. Sasa hebu angalia ni ligi ya namna gani. Yaani mtu kaondoka na goli 14, aliyekuwa anamwacha pale kina Rick Banda tayari nao alikuwa anamsogelea, lakini still bado hakuna mtu aliyomfikia Fred Kouablan. Ina maana ligi haina ushindani. Sasa ligi haina ushindani. Mtu ameondoka goli 14 mpaka leo ndo anamaliza top scorer na yuko Simba. Ina maana hauwezi ukafananisha ligi ya Zambia kwa sasa na ligi ya Tanzania. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo Fred Kouablan bado hajawa yule striker wa kumtegemea kwamba atakupeleka kule unakotaka kwenda, kwa sababu Simba anashiriki kombe la shirikisho Afrika. Fred Kouablan kwenye michuano ya kimataifa msimu huu hajacheza. Yaani amepewa dakika chache sana. Yaani wewe una Kouablan nje, alafu una Pao Marijobe, alafu still bado unamtumia Saido Ntibazonkiza, sijui unamtumia Chama, sijui Kibu, alafu una Maseko amekaa pale nje. Ina maana hawana faida. Sasa kuna namna ambavyo wanawaacha, na nimesikia kwamba wana mpango wa kumleta Yan Makusu Mundele. Yan Makusu ana miaka 32. Yule Makusu Simba alishawahi kuattempt mara nyingi, walikuwa wanamtaka yule jamaa. Yan Makusu amecheza AS Vita, amecheza tena kipindi kile kabisa Simba wanakutana na Kadia kupigwa tano, Yan Makusu alikuwepo. Yan Makusu amecheza hadi Ubelgiji, Standard League kule na amefanya vizuri sana. Yan Makusu amecheza timu ya taifa ya Kongo. Yan Makusu huyo amepita maeneo tofauti tofauti. Amecheza Orlando Pirates, Yan Makusu Mundele. Kipindi msimu 2022 anacheza Orlando Pirates pale Simba walikuwa wanahusishwa wanamtaka huyo jamaa. Wakamshinda kutokana na thamani yake ilivyokuwa kubwa kwenye transfer market. Lakini Yan Makusu Mundele sasa hivi ni free agent, hana mkataba na timu yoyote. Simba wanasema wanataka sura mpya. Sio kwamba wanataka vijana tu, wanataka mseto wa vijana na wachezaji wenye uzoefu. Sasa ukienda kwenye experience players unampata Jan Makusu Mundele. Sababu ameshacheza hivi vigogo Al Ahly amekutana nao sana. Sijui amekutana na kina TP, amekutana na Wydad Casablanca, kina Raja Casablanca, anawafahamu. Ina maana yeye kufunga kwenye hizo timu kubwa kwake ni kazi ndogo sana. So to me hichi ambacho Simba anataka kukifanya ni kitu kizuri. Kama umefeli mahali siku zote kuanza upya si kitu kibaya, lakini huwezi ukaanza upya ukasema ulete vijana. Ukileta vijana wote ina maana hao hawatakuwa na hiyo experience.
Yeah.
Sawa sawa, bado watakuwa wanahitaji kiongozi leader ambaye atakuwa anawapa maelekezo. Mfano Chama kama atasalia Simba, na maana Chama atakuwa anastahili kabisa kuendelea kutoa maelekezo kwa vijana, lakini bado nasikia Simba hawana mpango na Chama. Nakupa exclusive nyingine
Bwana, hiyo ni tena imezagazaga mtandaoni hiyo.
kwamba Chama Mo anasema anataka sura mpya, Try Again anasema Chama inabidi abaki. Lakini Mo anawaambia, Mo anasema kama wewe kama unataka Chama abaki, wewe toa hela yako mfukoni Chama abaki.
Sasa hapo tumsikize nani?
Yeye anataka damu changa, anataka vijana wapya ambao wanakuja kuongeza chachu kwenye klabu.
Boss kasema.
Bosi amesema tayari zama zimeisha zile. Na of course jaribu kuangalia misimu minne hadi mitano ambayo Chama amecheza, ashafanya kila kitu ndani ya Simba. Chama amewapa Simba mataji mara kibao hapa. Simba ameenda robo finali. Chama ni yuko kwenye top 10. Yaani Chama yuko kwenye top 10 ya wafungaji bora Afrika. Chama yule. Sijui naelewa vizuri, lakini angalia kwa hii misimu mitatu Simba amepata nini? Chama amerudi, ameondoka msimu mmoja na Luis Miquissone, akacheza kule Berkane akamshinda akarudi, si ndio? Haya, msimu Chama aliorudi hawajapata kombe na msimu pia hawajapata kombe. Sasa ina maana na pia wameishusha timu. Timu iko nafasi ya tatu. Viongozi wamefanya kazi yao. Chama analipwa vizuri sana. Chama anapokea milioni takriban milioni 25 kwa mwezi. Mnapokuwa unapokea mzigo mrefu alafu bado timu yako iko na nafasi ya tatu, na Simba ndio timu ambayo inalipa wachezaji hela nyingi. Nakwambia sasa, chukua itakusaidia mbele safari. Simba analipa mshahara mkubwa. Yaani wachezaji wa kigeni milioni 10 na kuendelea. Yanga pale kuna wachezaji wa kigeni wanachukua hadi milioni 3, milioni 4.
Bwana wewe.
Joyce Lomalisa anaondoka Yanga alikuwa analipwa milioni ngapi unajua? Haifiki hata milioni 5. Lomalisa Mutambala FADC. Kuna wachezaji hawalipwi hata milioni 10 pale wa kigeni. Lakini wako wanacheza kwa jihadi, wanapambana kweli kweli kama wanalipwa milioni 50. Hiyo ndio spirit inatakiwa kujengwa kwenye timu. Sio kwamba ukiwa unalipwa hela nyingi ndio ucheze mpira mkubwa, hapana. Wewe unaenda kufanya nini klabuni? Wachezaji wa Simba wanalipwa afu wanacheza kifadha, kigodfather. Yaani kuna wachezaji wanalipwa milioni 15, 20, 30, 40 na kitu Luis Miquissone ndiye anakaa benchi. Sasa huoni kwamba
Luis Miquissone anamzidi na Chama?
Miquissone ndo most paid pale Simba. Yaani Luis Miquissone ndo most paid. Na Miquissone ndo analipwa hela nyingi kuliko mchezaji yoyote wa kimataifa hapa Bongo kwa upande wa Yanga na Simba. Achana Azam huko. Azam ule Ahmad alikuwa analipwa milioni karibia 70 kwa mwezi. Yule Ahmad Ali Ahmad huyo goalkeeper yule kutoka Ufaransa yule. Lakini huyu Miquissone kwa Simba na Yanga yeye ndo anaongoza. Achana Aziz Ki na ubora wake, Aziz Ki hajawahi kufikia kulipwa milioni 40.
Ha?
Aziz Ki alikuwa analipwa milioni 23 kwa mwezi.
Bwana, za ndani hizo, yaani kama mlikuwa mjui za ndani hizo.
Milioni 23 Aziz Ki alikuwa analipwa kwa mwezi, sawa? Luis anakula milioni 40 na kitu pale. Lakini Aziz Ki sasa hivi anataka milioni 53 kwa mwezi. Sasa hivi ndo anataka hiyo. Na kama Yanga watampa milioni 53, mimi Aziz Ki atasalia. So Simba wanataka kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani, kikosi bora ambacho kitarejesha kwenye mafanikio. Na mimi naona ni sawa kwa sababu unajua wanasema siku zote ili ufanikiwe lazima ukubali kuanza upya. Na lazima ukubali kuchekwa ili ufanikiwe kwenye maisha. Yaani wewe kama uchekwi tu kila siku ni tajiri, unafanikiwa, unaenda upate vikwazo, yani mara yani hujawahi kupata kashikashi brother, iko siku utadondoka vibaya. Ndio Simba hao. Sababu Simba hakuna mtu aliyekuwa anatarajia kama Simba angeenda nafasi ya tatu au Simba angeenda kombe la shirikisho. Kafu wenyewe wanashangaa. Simba Wana Kwanza kumkosa tu Simba wanaona kabisa, anamkosa Simba.
Shida nini?
CAF Champions League na ubora wake, Simba amefika robo finali, Simba fan base kubwa. CAF wenyewe wamepata hela nyingi kupitia Simba. Azam wameuza vingamuzi kupitia Simba, lakini leo hawapo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo viongozi wanang'ata meno na ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ukimwangalia nyani usoni huwezi kufanya maamuzi magumu. Yanga wakati wanaanza turning point ya Yanga ni mara baada ya engineer kung'ata meno akafukuza akaondoa wachezaji 16. Wachezaji 16 Yanga waliwaondoa pale. Wewe unaweza kumuondoa Kaseke. Alimuondoa Kaseke, akamuondoa sijui Ngasa Mrisho Ngasa, sio wakumbuka ile. Kina wachezaji kibao, kina Sibomana, akawatoa watu kibao pale, watu ambao watu walikuwa hawategemei.
Engineer huyo.
Engineer Hersi aling'ata meno, ndo akaja akaenda kumchukua sasa, Mayele, yani Kibangala, Juma Shabani, sijui unakumbuka. Akaenda baadaye akamchukua Djigui Diarra, sijui unakumbuka vizuri. Ndo akaenda kuhangaika na kina Azikia, akaenda sasa hivi ameleta kina Pacome. Kwa hiyo ndivyo ambavyo viongozi ambao wanahitaji maendeleo huwa wanafanya. Kwa hiyo Simba naye kuna muda usiangalie mchezaji usoni kwamba oh bana Chama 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 hadi lini? Yaani lazima upate Chama mpya.
Chama baki.
Yaani huwezi ukasema kila siku wewe Chama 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 Chama. Lazima upate Chama mpya ambaye ataleta taswira mpya. Leta Chama mpya ambaye anakuja kuleta chachu kama ambavyo alikuja Chama yule aliyokuja. Unajua Chama wa misimu ya nyuma pale Simba alikuwa tishio kweli kweli. Yaani alikuwa Simba anapohitaji jambo lake lazima Chama awasaidie. Simba mechi yao ya kwenda hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nkana Red Devils ilikuwa ni mechi ngumu sana. Simba ashapoteza goli 2-1 kule Kitwe Zambia. Wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale, goli la kwanza anafunga Jonas Mkude, shuti la mbali sana. Goli la pili anafunga Meddie Kagere, goli la kichwa. Nakumbuka ilikuwa Shomari Kapombe alipiga bonge moja ya mtungi. Goli la tatu ilikuwa ni faul ambayo John Bocco, experience player, anaanzisha ile faul, inamkuta Hassan Dilunga kwenye kona ya upande wa kaskazini magharibi, anapiga pasi cross ndani, inamkuta Mwamba Lusaka, anapiga bao la kisigino, Simba anaenda hatua makundi. Pale ndiko ambako Simba walianzia safari yao. Sasa ule Chama wa miaka mitatu minne sio Chama huyu. Kuna wakati ili uweze kufanikiwa lazima ukubali kuondoa boriti ambayo liko kwenye jicho lako, utafanikiwa.
Kwa hiyo hapo tukitazama hapo kwa Try Again, yeye labda kaona nini mbele mpaka anasema abaki.
Yeye Try Again anaogopa nini? Kwamba Chama akitoka Simba anaenda Yanga. Unaelewa vizuri? Yaani Chama ingekuwa labda anaondoka alafu anaenda anapata timu nje. Siku nyingi tu angeshaondoka. Lakini Try Again anaangalia, hey, huyu akitoka hapa Yanga wanapomtaka, kwa sababu Chama ana ofa ya Yanga. Ofa, yani Chama anatembea na mkataba wa Yanga sasa hivi, ana ofa nzito kabisa. Nyumba, gari, kusomesha watoto. Wanasomeshwa na Yanga. Wana mishahara, signing fee. Wameshakubaliana. Ila Chama alikuwa anawapa priority ya kwanza Simba kwamba ninyi ndio mmenifanya mimi nikawa mkubwa, jina langu limekuwa, nimeenda mbali, siwezi kuacha nyinyi. Kama mtakubaliana na ofa yangu inayotaka, mimi nitaendelea kucheza. Lakini ofa imedunda kwa sababu watu Chama ame request mshahara mkubwa, ame request signing fee kubwa, yani ofa anayotaka ni ofa kubwa zaidi. Tuanze tena kumpa hela nyingi hivi na wakati amesha timu yetu ishadorora, imeenda alafu ina shirikisho. Amefanya nini msimu huu? Kwa hiyo wanaangalia, ndio maana Mo amesema hizi hela ni nyingi na kama ni hivyo aende tu huko anakoenda, tunataka sura mpya.
Lakini FRIJI BOVU hapo tukitazama Mo pale ni boss. Sasa yeye kusimama kama kuingia sokoni mwenyewe, hii imekaa vizuri kweli?
Bosi sio kwamba anaingia sokoni, ila bosi yeye sasa hivi anachokifanya anakuwa karibu na wanaohusika na masuala mazima ya usajili. Hakuwa huko nyuma. Nyuma yeye alikuwa anatoa pesa zake mfukoni, bilioni 3, bilioni ngapi, alafu afuatilie maendeleo ya pesa zake kwamba okay, nimetoa bilioni 3, nimeletewa nani? Alikuwa afuatilii na pesa zangu zimetumikaje. Sasa hivi anafuatilia sako kwa bako bana. Elia Mpanzu signing fee yake ni milioni 400. Naenda na hakikisha milioni 400 na receipt napata. Sio vizuri, sitaki kupigwa tena. Yaani sasa hivi Elia Mpanzu ni mchezaji wa namna gani? Nataka watu video analyst wale wa kuchambua mchezaji. Bana Elia Mpanzu yeye inabidi sasa hivi ana tabia ile sasa kuanza kuwaweka watu ambao wanajua mpira. Bana Elia Mpanzu ukoje? Kwenye ligi yake ana namba gani? Ubora wake ukoje? Ataisaidia Simba? Age yake ikoje na nini? Kwa hiyo akipewa tu zile data bana milioni 400 hizo hapo bana. Mimi ndio naomba receipt yangu. Sitaki kwa sababu kuna watu walikuwa wanaenda nyuma wanageuka.
Mtu anaenda anasajili mchezaji alafu mwisho wa siku mchezaji anaweza labda ikatoka milioni 300 akasajiliwa milioni 170 au milioni 100. Kwa hiyo sasa hivi anafuatilia. Anataka kufuatilia kila hatua aone kwamba wachezaji wanaoingia ni wachezaji wa namna gani. Amekasirika Simba kwenda shirikisho leo watu wanashangaa. Mimi jana nilikuwa naongea rafiki yangu mmoja wa Uganda pale Vipers, ananiambia kwa kule Uganda sasa hivi wao wanashangaa kwamba imekuwaje Simba anaenda shirikisho. Sijui unaelewa vizuri? Sababu ametengeneza standard level ambayo hakuna klabu ambayo Afrika Mashariki haifahamu ubora wa Simba. Simba amekaa kwenye consistency ya robo finali misimu mitano. Sijui unaelewa? Consecutive. Yaani watu wanaondoka msimu wa kwanza hadi wa tano robo finali wanaenda. Kuna matimu yanakuja yanaondoka. Wale Raja Casablanca ni timu bora sana Morocco. Wamekuja kuchungulia wakapiga Simba home and away, lakini wamepotea, hawapo. Hawajacheza ligi ya mabingwa msimu uliopita. Ndio msimu huu wanajipapatua, wanapambana na Farabati wote wa wapande. Yaani washiriki ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu Wydad Casablanca wamepotea, hawapo. Wydad hata msimu huu hawapo kwenye ligi ya mabingwa. Sababu nafasi walionao hawapo kote. Wao wamedondokea wapi sasa hivi? Wako shirikisho. Kwa hiyo unaona vigogo wanapopotea.
Kwenda kukutana na Simba tena.
Vigogo wanapopotea. Kwa hiyo Mo ameamua. Na of course ni pressure kubwa anayopelekewa na mashabiki. Mashabiki wanasema hawamtaki hata Mo mwenyewe. We? Kwamba kama sasa mambo gani haya? Wachezaji wa ajabu ajabu wanaletwa, mara sijui mara Chikwende, mara sijui ameletwa Duncan Nyoni, mara ameletwa sijui Okwa, mara watu wachezaji wanachukua mshahara na wachezi, hawavai hata jezi, wanaondoka. Mashabiki wamevaa.
Kwa shida ni Mo au
Kama uwezi bana, kama uwezi, kwa sababu yeye si ndio mwekezaji. Wewe si ndio umeweka watu, kwa sababu Mo yeye ndo kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba aliowachagua, aliowaweka watu ni yeye. Sijui anaelewa vizuri. Kwa upande wa klabu ndo Mangungu na watu wake. Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi Mo ndo yuko pale. Mo amempa mwenyekiti nani dhamana? Mtazama nani try again. Lakini still Mo bado ni rais wa heshima, yuko pale anaangalia kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kama yeye ameshindwa kuhandle pressure ya timu, watu wanasema hata Mo pia waachie timu. Sasa Mo hizo kauli amezisikia kwamba napunguza watu ambao hawana msaada kwenye timu. Utaona Simba wataacha baadhi ya viongozi wengi sana. Viongozi wengi sana watatoka. Sasa hivi hawataki kusema sababu pressure bado ni kubwa kwa mashabiki na nini, na bado wanataka watulize hii pressure, upepo upite. Lakini kuna viongozi wengi sana pale watang'ooka na wataingia viongozi wakubwa sana ambao wanaweza kuibadilisha Simba. Simba haiwezi kupoteza misimu mitatu mfululizo, mara wakaenda shirikisho alafu watu wakakaa kimya. Kwa hiyo mashabiki wamepeleka pressure kubwa sana. Mpaka kuna watu wamelala ndani. Wewe umeona GB 64 amelala ndani yule. Rafiki yangu GB 64 amelala ndani kwa sababu ya timu yake, kwamba viongozi hawatatoka.
ndio yuko ndani kwa sababu ya timu yake.
Kauli ile ikampeleka ndani, lakini yeye anasema lengo lake lilikuwa sio hivyo, alikuwa tu anataka Simba isipoteze dhidi ya Yanga Afrika. Lakini mpaka watu wanalala ndani, na maana watu wanaumia na hizi timu. Kwa hiyo kama viongozi hawafanyi kazi yao vizuri, ina maana mashabiki wakikasirika, unajua huaga hawanaga baya, hawanaga jambo dogo kabisa.
Bwana FRIJI BOVU, tumeona Kafu wametangaza kwamba waliofanya vizuri katika mwezi wa 5, tumeona na Juma Mgunda amewekwa kuwa kocha bora katika mwezi wa 6. Pengine hii inaweza ikawa ndo nafasi kwake labda ya kupewa kuwa kocha mkuu katika timu ya Simba, au bado wanamweka kuwa wa kusaidia saidia baada ya timu kuzidiwa?
Hapana, Mgunda hawezi kupewa timu na Simba. Kuchukua tuzo ya mwezi Mei haziwezi kumgarantii Mgunda aweze kupewa timu. Unajua kwa sababu gani? Hivi vilabu vyetu hivi, Mgunda ni kocha caretaker ambaye yeye ana uwezo wa kuchukua timu kipindi hiki kifupi akaweza kwenda naye. Lakini sio kocha ambaye unaweza ukamwamini 100% Mgunda eti akakupa taji la Afrika au akakufikisha pale ambapo unataka kwenda. Kwa sababu gani? Sasa hivi mpira ni sayansi, lakini pia sio Mgunda anaweza sana kuhakikisha wachezaji wazao wanacheza vizuri na wanapata nafasi. Unaona vile wachezaji wazao wanafanya vizuri. Unapoletewa mchezaji mwenye profile kubwa, Mgunda hawezi kuendana naye. Alafu Mgunda bado hana wanasema CV kubwa hana, hajavuka boda. Kocha ametoka Tanga pale. Yaani amechukua tu Tanga, si basi tu ile.
Basi ndio.
Tanga unaweza kuchukua hata ndege. Amechukua tu basi kutoka Tanga bup hadi Dar es Salaam. Kwa sababu ametoka Coastal Union to Simba. Yaani Coastal Union alafu Simba. Angalia Benchika alitoka wapi? Ndio ogope hizo CV. Benchika ametoka wapi akatoka wapi? Amechukua kombe la shirikisho USM Alger. Amechukua kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane. Amechukua Super Cup dhidi ya National Ahli. Haya.
Mgunda yeye bado yuko hapa Bongo, amecheza na Coastal. Coastal yenyewe hajawahi kuchukua nafasi ya hajawahi kushiriki shirikisho. Yeye Mgunda na timu yake Coastal Union akiwa anaifundisha. Kwa hiyo ule ni upepo na hawatakubali kuingia mkenge kwamba wamwamini Mgunda wampe timu. Mgunda bado atakuwa ni timu, ni kocha ambaye anahitaji kwanza aendelee kugain hiyo experience, aende hata nje kidogo akatengeneze CV. Brother, huwezi ukajenga CV kwenye klabu ya Simba. Mimi nakupa hii itakusaidia. Huwezi leo ukasema eti mimi nataka nikajengee tu CV ndani ya Simba. Lazima utoke. Hata wewe leo, mimi hapa leo eti niseme nimeanza kazi sehemu fulani, nimefanya tu hapo miaka yote yani. Siwezi kukua, ndio maana unakuta kuna muda nimetoka hapa nimeenda hapa, nimetoka hapa nimeenda hapa, nimetoka hapa Yaani hiyo ndio CV inapotengenezwa. Simba leo hii wana mpango na kocha wa Petro Atletico Angola yule. Mwamba anaitwa Alexander Crispin Santos.
Hizo za ndani
Na yule kocha mara baada ya msimu kumalizika na mara baada ya wao kutolewa kushindwa kufika hatua nusu finali na TP Mazembe, yule kocha wale jamaa waliachana naye na sasa hivi yuko free. Sasa Simba ameingia vitani kumtaka yule kocha Alexander Crispin Santos, raia wa Ureno, anatoka Ureno, miaka 47 kwa sasa, amezaliwa Lisbon na amehakikisha timu yake ya Petro Atletico Luanda Angola kuwa na pointi nyingi zaidi kwa sasa. Ina pointi 39 sawa na Simba. Simba amekusanya pointi 39 kwenye CAF, michuano ya CAF sawa. Petro Atletico pia wana pointi 39. Simba nafasi ya 7, Petro Atletico nafasi ya 8. Wote wana pointi 39. Mwamba amehusika pale. Lakini ni kocha ambaye ametengeneza mifumo ambayo imewatishia vigogo wengi sana katika soka la Afrika msimu huu. Kabla hajafungwa na Mazembe hakuwahi kupoteza mchezo wowote wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yule kocha kabla ya kupigwa na Mazembe hajawahi kupoteza mchezo wowote. Yaani atashinda atatoka sare. Lakini TP Mazembe pale Lubumbashi ameenda akatoka naye sare. Ameenda pale Luanda Angola wakatangulia bao 1-0, Mazembe akaja wakarudi wakampiga jamaa chuma 2-1, wakamwai za uso, ndio shughuli yake ikaishia, kwa sababu alikuwa amempa mipango mwamba afike fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na huo uwezo alikuwa nao. Amesajili wachezaji wengi sana kutoka Ureno, wachezaji wengi wengi sana wametoka Ulaya. Lakini ametengeneza vijana. Kuna wachezaji wa miaka 20, 22, 23 hadi 24. Simba wanamnyatia yule kocha, wanamtaka sasa hivi. Yule ndo kocha ambaye anaweza, si mfano kama kina Sven Vandenbroeck. Sven Vandenbroeck yule amefanya makubwa, kina Gomes da Rosa, sijui unakumbuka, unaangalia kina Patrick Aussems. Makocha wazawa kuna tabia hii. Ukipewa nafasi ya kuwa kocha wa muda utafanya vizuri sana. Sikia nikusaidie kitu. Yaani ukipewa nafasi ya muda utafanya vizuri sana kwa sababu unataka nini? Mkataba mpya. Na pia hata wachezaji, Mgunda amewakuta wachezaji wa Simba wengi mkataba unaisha. Alafu amekuta wachezaji wengine wanataka kuongezewa mkataba. Kwa hiyo lazima wachezaji wapambane kweli kweli. Yaani wamwage jasho haswa kwamba bana lazima tupambane tumsaidie Mgunda apate timu lakini sisi pia tubaki. Ndio maana wachezaji wanapambana namna ile. Lakini huwezi ukaniambia kwamba eti Mgunda ndio kwamba wow. Sababu hata kipindi alipopewa na nani? Na Robert, kipindi ambapo Robertinho bado hajatua Simba. Mgunda kweli alifanya vizuri sana. Lakini ninakuaminisha akipata mkataba huwezi ukaona makeke yale ambayo unaona kwa sasa. Ni kama tu kina Ole Gunnar Solskjaer, Ole Gunnar akiwa Manchester United kipindi bado hajapewa mkataba. Aliwasha moto kweli kweli, yani mpaka watu wakasema tunaenda UEFA hii. Alipopewa tu mkataba mzee wangu, hey, timu ikapotea. Kwa nini? Wachezaji pressure ikawa imeshuka kwamba kocha tayari. Sababu kipindi kile kocha alikuwa caretaker. Wachezaji tukicheza vibaya kocha yenyewe ndio huyo amepewa kama caretaker atakuja kutukata. Kocha anataka wachezaji wapambane ili na yeye pia apate kibarua. Kwa hiyo ndivyo ambavyo pia wachezaji wengi hata wa Simba wanakuwa hivyo. Kwa hiyo kwangu bado Mgunda hatoshi kwa ajili ya kuipeleka mbali kwenye michuano ya kimataifa bado. Mshambuliaji kutoka Uganda anacheza Asante Kotoko anaitwa Steven Mukwala Kutoka Uganda.
kutoka Uganda hiyo.
Huyu anacheza Asante Kotoko ya pale Ghana. Huyu bwana Mukwala amezaliwa 99 Julai 5, Julai 15 99 na ana miaka yake 24 kwa sasa. Amecheza pale Asante Kotoko, amefunga magoli na mpaka sasa hivi anaonekana yeye ndio top top kweli kweli Mukwala huyu. Sasa huyu Mukwala ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Uganda. Before kwanza alishacheza Vipers ya pale Uganda kwa mafanikio makubwa. Kwa age yake jinsi alionayo, height yake inambeba. Mwamba height yake ni mita 1.50 nukta, mita 1.76 na inchi 9. Huo ni urefu height. Lakini pia Namna ambavyo Mwamba amefanya kazi, amecheza vilabu vingi vingi. Klabu ambayo imemtambulisha sokoni ni Vipers ya Uganda. Sasa Simba wanavutiwa na huyu mchezaji na nimesikia kwamba akija anakuja kwenye michuano sasa hivi anakuja kwanza kwenye timu yake ya taifa kwa sababu timu za mataifa zinacheza sasa hivi. Akitoka hapo huenda akadondosha wino pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anaitwa Steven Mukwala. Steven Sede Mukwala. Huyu ni striker anacheza center forward. Kwa hiyo tunasubiria kuona je, anaweza kweli akasajiliwa, na je kama akisajiliwa anaweza akaendana na hiyo kasi ya Simba wanaoitaka kwa sasa. Kwa hiyo utulivu ni mwingi na story bado ni nyingi sana za kuzungumza habari za usajili. Kwa hiyo pale ambapo unapata muda, karibu sana.
Watu wanasema kwamba Simba huwa wanapata furaha sana wakati wa usajili, lakini ile kashasi kishaanza wanapata tabu sana. Hii kwako umeona hii imekaaje?
Hiyo ipo kwa sababu Simba hapo nyuma wamefeli sana kwenye usajili na wametajwa wachezaji wengi wakubwa wanaenda pale. Na ndio maana sasa mashabiki wengi hawaamini, unajua. Kwa sababu Simba alishatajwa hadi Aziz Ki. Victor Adebayo alitajwa pale. Unaona bana, hata huyo Pacome alishawahi kutajwa. Max Nzengeli pia alishawahi kutajwa, Khalid Aucho alishawahi kutajwa pale. Yaani hao wachezaji na kutajia walishawahi kutajwa Simba na hawajawahi kwenda. Manzoki alitajwa kipindi kile. Sio kumbuka Manzoki. Mpaka dau ilikuwa milioni 400.5 tu, lakini hakwenda Simba. Kwa hiyo inawashangaza wengi kwamba kwa nini wachezaji wengi walitajwa alafu wakashindwa kwenda Simba, walienda ajabu ajabu. Wachezaji wa maana hawajaenda, wameenda wachezaji wa ajabu ajabu. Kwa hiyo bado mashabiki hawaamini hilo, lakini msimu huu wakifanya vizuri kwenye usajili hautasikia maneno. Unajua mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, hivi vilabu vile vikubwa, wao huaga hawataki chochote zaidi ya furaha. Huo umefanya nini, hujafanya nini, umesajili vipi, hujasajili vipi, furaha. Sababu mfano leo hii kama wachezaji wale waliosajiliwa na Simba wangewapa Simba mataji au wangefika hatua kubwa ya ligi ya mabingwa Afrika, hakuna mashabiki wa Simba wangekuwa wanahangaika na Mangungu leo. Lakini leo kila kikucha tu bana Mangungu atuachie timu yetu. Kwa nini? Kwa sababu alimleta Manzoki kwenye uchaguzi pale. Yaani kwenye ukumbi wa mikutano uchaguzi ndio analetwa pale Manzoki, lakini wameshindwa kumleta akavae jezi ya Simba. Kwa hiyo hapo ndipo mashabiki wanapokasirika. Kwa hiyo awamu hii sidhani kama watakuja kufanya makosa, kwa sababu wanajua umeshadondoka tena nafasi ya tatu, unafika kuna nini. Kwa hiyo lazima upambane ili urudishe ile heshima ambayo imepotea. Kwa